Right this beautiful morning.
Msimamo wa siku.
Tunasimama na Wafilipi sura ya pili mstari wa 14 na 15. Biblia inasema kwamba yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Halo, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tukazidi kutenda mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Hata Biblia inafahamu kwamba kizazi kipo na ni kizazi cha ukaidi, kizazi ambacho kimejaa udanganyifu. Kwa hivyo katika hayo mambo yote tunayopaswa kuyatenda ni yale yaliyo mema na yasiyokuwa na manung'uniko wala mashindano. Hasa pale kwa mashindano, you should not make your life to be a competition with anybody. Kwamba kwa sababu fulani amenunua kanguo fulani, pia nao nataka kununua kama ako. Sijui wewe umesikia jirani kampeleka mkewe kule Diani, pia wewe unampa baba Joni pressure, pia naye akupeleke Diani. Wacha na mambo kama hayo, wacha mashindano. Okay? Wacha yaweze kuwa mambo mazuri tu ambayo yatakuwa kuleta utukufu machoni pake Mwenyezi Mungu.
Msimamo wa siku.
Saa moja pia ni saa.